Kwa majina naitwa Evelyn Shafraeli na ni mtumishi kutoka ofisi ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Niko kwa niaba ya ratibu wa anwani za makazi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Halmashauri yetu ya Jiji la Dodoma ni miongoni mwa halmashauri chache zilizochaguliwa katika majaribio ya mfumo wa kutoa barua za utambulisho katika mfumo wa anwani za makazi. Zoezi hili ambalo katika halmashauri yetu imechaguliwa mitaa mitatu ambayo ni mtaa wa Mkuyuni kutoka kata ya Kikuyu Kusini, mtaa wa Chimuli kutoka kata ya Makole na mtaa wa Tofiki kutoka kata ya Viwandani. Zoezi hili la kupata barua ya utambulisho linawasaidia wananchi mambo mengi. Kwanza, linaokoa muda ambao mtumiaji angeweza akafika ofisi ya kata kwa ajili ya kuomba barua ya utambulisho kwa mtendaji. Pili, linasaidia kupata barua kwa muda mfupi, hata kama ukiwa nje ya mkoa, ukiwa nje ya halmashauri, ukiwa nje ya mtaa wako, unaweza ukaomba barua yako kwenye mfumo na kumtaarifu mtendaji wako akakupitishia, na muda mfupi tu ukaipata barua yako ya utambulisho ambayo utatumia kuipeleka katika taasisi unayotakiwa kupeleka barua hiyo. Kwa mfano, unataka kumwekea mtu mdhamana polisi, ukaambiwa ulete barua ya utambulisho, utaiomba mara moja kwenye mfumo na utaipata. Kwa hiyo zoezi hili, watakaoweza kupata barua hizi za utambulisho kutoka kwenye mfumo huo ni wale wananchi ambao wamejisajili kwenye mfumo wa anwani za makazi. Kama haujajisajili hauwezi kupata huduma hii. Hivyo tunaomba wananchi wote kutembelea ofisi za mitaa katika kata zao ili waonane na mtendaji wa mtaa aweze kuwasasisha taarifa zao kwenye mfumo wa anwani za makazi. Hatua za kupata barua ya utambulisho kwenye mfumo wa anwani za makazi, kuna njia za aina tatu. Kuna njia ya wavuti, kuna njia ya program tumizi na kuna njia ya USSD. Njia hii ya USSD ni kwa wale ambao hawana simu za smart. Inatumiwa sana kwa wale ambao wenye simu za vitochi au viswaswadu. Tuanze na njia ya kwanza ambayo ni ya wavuti. Njia ya wavuti ni rahisi. Mwenye kompyuta au mwenye simu ya smart ataingia kwenye ukurasa wa Google, utaandika napa.mawasiliano.go.tz. Itafunguka ule ukurasa, kuna sehemu imeandikwa jihudumie. Ukibonyeza pale kuna hatua za kufuata, utafuata hatua zile na utapata barua yako ya utambulisho. Cha msingi ukumbuke kuhifadhi ile namba ya utambulisho wa barua utakayopewa, kwa sababu unaweza ukaenda nayo kwenye taasisi husika ile namba ukaonyesha na wenyewe wakaihakiki kwenye mfumo, au ukapeleka kuiprint ile barua. Ukimpa mhusika wa stationery anaweza akaingiza ile namba akaiona barua yako na akakuprintia ukaenda nayo. Njia ya pili ni njia ya program tumizi. Njia hii na yenyewe ni rahisi. Utaingia kwenye simu yako, utadownload application ya NaPa, utaandika NaPa Tanzania. Baada ya kuidownload utainstall. Baada ya kuinstall kwenye simu yako, ukibonyeza kuna sehemu inafunguka jihudumie. Na yenyewe pale utachagua barua ya utambulisho, utaendelea na zile hatua zinazofuata kama kawaida. Ukimaliza utaletewa namba ya utambulisho wa barua yako ile unatakiwa ndio uifahamu. Njia ya mwisho ni njia ya USSD. Njia hii utaingia kwenye simu yako, inawezekana hauna bando kama una smart au hauna simu ya smart, utaingia kwenye simu yako utaandika namba 152 nyota 00 reli okay. Utaenda namba 3.
Then utabonyeza namba 7. Baada ya namba 7 utabonyeza namba 4. Baada ya namba 4 utachagua namba 1, ombi jipya la barua. Baada ya hapo utatumiwa uchague ni kitambulisho gani ulichosajili wakati wa kusajili anwani za makazi. Baada ya kujaza ile namba utatumiwa msimbo wako. Utarudia tena zile hatua nyota 152 nyota 00 reli okay, then namba 3, then namba 7, then namba 4. Baada ya hapo utaingia namba 2. Itakuletea maombi yako ya barua. Ili kuhakiki tena upate ile namba ya ombi la barua, utarudia tena hatua zile nyota 152 nyota 00 reli okay, namba 3, utaenda namba 7, utaenda namba 4 na mwisho utaenda namba 3. Baada ya kuipata ile namba yako utaihifadhi. Hiyo namba unaweza ukaenda nayo kwenye taasisi iliyokutaka wewe upeleke barua hiyo ya utambulisho, au ukaenda stationery ukaprinti barua yako kutumia namba ile na ukaipeleka ikiwa kwenye hard copy. Asanteni sana. Kama mnavyofahamu, serikali yetu inaendelea vizuri na mchakato, inaendelea kuimarisha huduma na kurahisisha huduma kwa wananchi kwa kutumia mifumo mbalimbali. Na mfumo huu na njia hii ya kupata barua ni rahisi na inawasaidia watu wengi kupata huduma kiurahisi na kwa muda mfupi. Asanteni na karibuni.